Mstahiki Meya, nilitamani sana mkurugenzi mwenyewe awepo, lakini kwa kuwa nilikuwa nimeshajiorodhesha, wacha tu ndio nibadilishe pia niulize swali jingine. Mheshimiwa Mstahiki Meya, na swali langu linahusiana na masuala ya mazingira. Kwa kweli mji wetu wa Mwanza sasa hivi umekuwa ni mchafu sana, na kama mtakumbuka hapa karibuni, sijui ni kamati hipi iliweza kutoa mfano bora, iliweza kutengeneza vijungu kila mtaa, kila eneo kwa maua, na jiji letu linaendelea kupendeza. Lakini naona sasa hivi CMT imeshindwa kufanya kazi hiyo, idara ya mazingira imeshindwa kufanya kazi hiyo. Kwa kweli jiji limeendelea kuwa chafu sana. Kwa hiyo mkurugenzi, niambie una mikakati gani ya kuweza kurudisha jiji letu katika ile hali ya usafi? A, B, maeneo ya pale Salmakoni liko jengo lililovunjwa, mmelivunja, tumeona magreda amekwenda pale amevunja, lakini kile kifusi kiko pale, yani imekuwa ni mazingira sio mazuri. Sasa sijui utaratibu ukoje wa kuweza kumwelekeza au nyinyi wenyewe kuweza kwenda kutoa hicho kifusi au kutoa maelekezo mengine, ili hali ya kuwa ukijua pale ni katikati ya mji na mazingira yake si mazuri. Lakini si yake pale pale Salmakoni kuna kanjia kanachepuka kutokea mtaa wa Nyerere. Kwa kweli mazingira yake si sahihi, na mwenyekiti wangu hapa na wa chama amshukuru, amesema jambo jema sana kwamba tunahitaji barabara zetu za mjini kati zote ziwe za lami. Kwa hiyo mimi ningependa na pale nitupe majibu na mikakati gani kale kamtaa kanachepuka Nyerere, lakini kile kifusi, lakini na hali ya usafi. Asante mstahiki.
Katika hizi siku za karibuni kulikuwa kuna hali ya kudhorota usafi, lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, nitoe taarifa kwamba kilichokuwa kikisababisha zaidi ilikuwa ni vifaa vitendea kazi, lakini tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa kufufua baadhi ya magari na mitambo kama 7 sasa hivi ipo barabarani inafanya kazi, na kwa kiwango kikubwa tunatarajia Mheshimiwa Mstahiki Meya, baadhi ya maeneo mengi ambayo Mheshimiwa amejaribu kuyaorodhesha, tutaendelea na kuyaboresha na kuweka katika hali ya usafi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, swala la pili na la tatu, na kwa kuwa linahitaji mkakati, Mheshimiwa Mstahiki Meya, niombe kikao chako hichi tuweze kuleta mikakati ya jinsi ya kurudisha mji wa Mwanza katika hali yake ya usafi, ikiwa ni pamoja na mapambo ambayo Mheshimiwa ameyataja katika kikao kijacho. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.